Anatoka nchi zake huko, sio asharibu, anagombanisha watu. Hatuwezi kukupokea, hatuwezi kukupokea. Kwa hiyo nchi yetu iko ndani ya amani, na amani tuliyokuwa nayo hii ni kama kioo, tukitumie vizuri kisije kuvunjika. Kwa hiyo hawa nimechukizwa sana na huyu mwanamama sio anaitwa nani, kutoka katika ardhi ya Kenya. Kwani huko Kenya hamna mahakama? Kwa nini usishughulike na ya huko Kenya, unashughulika na ya Tanzania? Ishia hapo hapo, shughulika na mambo ya huko, tuachie nchi yetu ya Tanzania. Tuache sisi wa Tanzania, hatuhitaji msaada wa jaji sisi, hatuhitaji msaada kutoka kwako wewe. Kaa na nchi yako, shughulika na la kwako, na msije mkatufarakanisha sisi, kutugombanisha. Hatuhitaji magomvi sisi. Tanzania na Kenya tuko ni majirani zetu hawa. Tushirikiane katika huduma nyingine za kijamii, tushirikiane katika mambo mengine, tusije tukashirikiana kuweza kuijenga nchi yetu. Tunajitosheleza. Yeah.
Unadhani ya kwamba Wakenya wanafanya hivi kwa nini? Umeona video zao nyingi, nadhani kuna nini?
Ndio. Sisi kutuchokoza, lakini hatukubali kuchokozeka. Yeah. Hatuwezi kukubali sisi kuchokozeka. Hatuwezi kukubali sisi kugawanyika. Wanajichanganya tu. Yeah. I'm proud of this.
Wao wenyewe
Wanajichanganya.
wanataka kuwa.
Ujue mtu akikuchokoza nawe ukamchokoza, basi yani unakoga, alafu chizi kaja kuchukua nguo, wewe umetoka uchi ukimkimbiza, nani ataonekana chizi? Wewe ndio utaonekana. Kwa hiyo sisi hatukubali, yani hatukubali sisi wa Tanzania tena sisi, yani hatuwezi kukubali kuchokozeka, kwa sababu sisi amani tuliyokuwa nayo wazee wetu walihangaika kuitafuta. Kila siku wanasema ni bora ule ugali na tembele katika amani kuliko kuja kula biriani na nyama katika vita. Haingii akilini. Na tunaelekea kwenye uchaguzi, ni kipindi ambacho kinahitaji sana dua, ni kipindi ambacho kinahitaji sana maombi, na hivyo amekuwa mwenye kutoa asa mufti wetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwamba ndani ya kipindi hiki tuombee sana uchaguzi upite kwa salama. Yeah.
Tunaona mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Tunaona miradi mbalimbali ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Mabarabara ambayo yanasimamiwa na mbunge wa jimbo la Mkuranga, Ulega.
La Mkuranga. Ndio. Ndio.
Umeona daraja la Busisi kule Kigogo Mwanza linaenda kuzinduliwa kama ambavyo ametangaza Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Hii unaweza ukaizungumziaje Sheikh?
Nchi yetu hii, haya ndiyo matunda, na huu sasa, haya ndiyo maana halisi ambayo kila siku wanasema kwamba kiongozi tuliokuwa nayo, daktari tuliokuwa naye, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, hii ni zawadi katupa Mwenyezi Mungu. Narejea, rais tuliokuwa naye Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, hii ni zawadi katupa Mwenyezi Mungu. Mungu akikupa neema inabidi uitumie, usipoitumia utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ni rais ambaye ameingia ndani ya muda mchache, lakini amefanya mambo kana kwamba kamaliza miaka 100. Kwa hiyo tuna haki sisi ya kuendelea kumsapoti, tuna haki sisi ya kumwombea dua, tuna haki ya kumsemea mazuri, tuna haki ya kusema miradi yake yote anayoifanya, na tunapoyafanya haya si kana kwamba ni uchawa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, acheni kuchonga. Na sisi hatutokuwa tayari sasa kuwasikia watu wanamsemea vibaya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Wanaomsemea vibaya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tutakula nao sani hiyo moja. Tuna madua mazito sisi, yako madua mazito, kuna albadili zipo tunaziandaa kwa wale mahasidi wote, kwa wale munafikuna wote na wanafiki wote ambao wanamweza kumwataka Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kila wakitaka kumchokoza achokozeki.
Kwa utawapigia.
Ana moyo gani? Ana moyo gani Daktari Mama Samia Suluhu Hassan? Kila unalomfanyia he wallah. Hao mnaosema kwamba wanaonewa, sio wamekamatwa, hao wakati wanaumwa Daktari Samia Suluhu Hassan alikwenda kuwaona akawachukulia dawa. Nini? Uhuru gani mnataka? Haki gani mnataka? Hii kauli kwamba hakuna no watu wanaitwa ile kwamba wanaosema kwamba hakuna haki, hakuna uchaguzi. Haki gani mnataka? Unataka kudai haki, unadaiji haki yako? Kuna misingi, kuna taratibu maalum. Kwa hiyo sisi hatukubali kuchokozeka, na kama sisi viongozi wa dini tutasimama na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na hatutokuwa tayari kumfumbia macho au kukaa kimya Ati kwamba sisi mashehe tunaingilia siasa. Sisi hatuingilii siasa, tunatetea haki sisi. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Na mimi nachukia sana wanaosema sisi ni machawa. Tena muishie hapo hapo, sisi sio machawa. Amani tuliyokuwa kama mimi huduma zangu zinategemea na watu. Haya, amani isipokuwepo nitawakusanya watu mimi? Kwa lazima nipambanie kitu ambacho kina maslahi na mimi. Amani. Ndio maana sisi tunasalimiana salamu alaykum wa rahmatullah, iko ni kutakiana amani. Watanzania sisi ni wamoja. Watanzania tumelelewa katika mila na desturi za kupendana, kutobaguana kwa rangi zetu, kutobaguana kwa madhehebu yetu, tunashirikiana. Ndio maana wazee wetu walishirikiana, wakapendana, wakasikilizana mpaka nchi hii wakaifikisha hapa. Hatuwezi kuachiana mtu atuvunjie amani. Rudi kwenu huko.
Nadhani hao wengine ambao wanajaribu kuidodosa au ni kuichokonoa chokonoa namna moja ama nyingine nchi yetu, kwamba wameshazoea kufanya mabaya huko kwao, wanataka kuwaleta huko, au unaonaje?
Ndivyo wabaki huko huko kwao. Tutaendelea kumunga Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mambo anayoyafanya ni makubwa. Sema ni makubwa. Sema mwandishi, makubwa.
Ni makubwa.
Makubwa anayoyafanya. Tufanyiwe nini sisi? Maskuli yamejengwa. Tuko ndani ya kipindi cha mvua, hususan wilaya yetu hii ya Mkuranga, na Firdaus Dua Center iko wilaya ya Mkuranga. Unapokuja Mkuranga, mimi ndo ninaukaribisha, niko katika lango la kukaribisha wapi? Pwani, mkoa wa Pwani, kukaribisha Mkuranga, mimi ndo ninaukaribisha. Unaanzia kwangu alafu ndo naingia Mkuranga. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdallah Ulega ndio waziri wa nini? Wa ujenzi. Tunajua ndani ya kipindi hiki cha mvua barabara zimeharibika kila pahala. Ardhi unaangalia kama sisi kwetu hapa kuna Vicheji, kuna Kilongoni, kuna Mwandege, kuna Chatembo, kuna Vianzi, kuna Vikindu, kuna Marogoro, kuna Vianzi, kuna Sunguvuni. Unaona bwana, kuna huko hoyo kule kwa Masalma, kuna Mlamleni, sijui kuna wapi. Barabara zote hizi. Na uzuri juzi kati mmetizama mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga ambaye ni waziri wa ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega akiwa bungeni akisoma bajeti ya nini ya ujenzi, na tayari pesa sasa imetengwa, mabilioni ya mapesa yametengwa, barabara zote nyingi sana. Abdallah Ulega, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, barabara nyingi amezipandisha hadhi kwa TANROADS na tayari. Kwa hiyo huwezi ukajenga barabara kipindi hiki cha mvua 2029, 2025, narejea kumradhi, 2025, 5 na 26. Hawa viongozi wetu wanatudai. Viongozi wetu wanatudai kazi walioifanya, tunakwenda kuwalipa.
Kazi inakwenda,
Na kupiga kunaitwa vipi? Kupiga kura. Kupiga kura. Kupiga kura, narejea kupiga kura kwamba ni haki ya kila Mtanzania. Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi ufike na utakuwa ni uchaguzi wa amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri.
Tanzania inapepea,
Tanzania inapepea, mkiumia umieni, kichukia chukieni. Hatuwezi sisi kukubali kumwaga damu. Hatuwezi kukubali kinuki. Nenda Kongo, yeye anataka kuwasaidia watu. Huyu anataka kutusaidia sisi wa Tanzania. Tunamwambia mama, dada, nenda Kongo, ukitoka Kongo nenda Burundi huko, ukitoka Burundi nenda huko Marekani, nenda katika nchi nyingine, nenda kawasaidia Kongo. Kwani hajaenda Kongo?
kunaingilika kaka.
Nenda ukawasaidia, wewe si jaji, kawasaidie wa Kongo. Tanzania ni uhuru, Tanzania ni salama. Atakaye aje Mwenyezi Mungu ajalie Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na mjalie Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi. Tutawaunga mkono, na watu wote ambao hawajachukua vitambulisho tunawaambia wakachukue vitambulisho vya kupiga kura. Wachukue vitambulisho vya kwenda kupiga kura, kwa sababu awamu ya kwanza vilikuja wengi baada hawakuchukua sababu ya kazi na foleni, sasa kumerudi tena. Kwa hiyo inshallah, na tunasema haya tunawahamasisha katika kheri, hatupigi kampeni wala sio machawa. Tueleweni vizuri. Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania, aisimamie Tanzania. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania, aisimamie Tanzania. Tuendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu.